Okay, basi mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kizuri kabisa, leo kwa siku nyingine tena tumeweza kutembelea pia moja ya wakaka ambao wanafanya shughuli zao za uuzaji wa pweza, lakini pia kuna vitu vingi viko hapo tunaweza kuvifahamu, lakini kubwa zaidi ni kukaribisha, ni kualike tuwe pamoja, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube ya kwetu ili kwa habari nyingi nzuri zaidi kuweza kuzifahamu. Na kukaribisha, langu jina Lukosa Bei, Bei wa Rise FM, Mr Simulizi ndio la kwangu jina, na katika tembea tembea zetu leo tumeweza kukutana pia na mjasiriamali mkaka ambaye pia ameamua kujiajiri katika shughuli ya uuzaji wa supu ya pweza, moja ya biashara ambayo imekuwa kupendwa sana na imekuwa ikikimbiliwa sana na hasa wakaka, na tuweza kufahamu pia kwa muuzaji mwenyewe kipi hasa ambacho pia kinakuwa kinaifanya ama kuipa umaarufu biashara hii ya pweza ama supu ya pweza kama inavyofahamika. Karibu sana msikilizaji. Okay, basi kama nilivyokuwa nimekuahidi pia nitakukutanisha pia na moja ya mkaka ama pia muuzaji wa pweza ama mchuzi wa pweza tuweze kufahamu mengi zaidi. Kwanza tuanze kumfahamu anaitwa nani? Kaka, unaitwa nani?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Pweza. Napatikana Mazimbu Road mkabara na wakala aitwaye Dennis Temba White. Mimi bwana najihusisha sana na biashara ya kuuza samaki aitwaye pweza. Samaki ambaye anavutia sana, mwenye miguu au mikia 8. Pia tuna supu yake na kachori na vitunguu, ndo kama vile vishomboshombosho va supu yetu. Ningeanza kwanza kuonyesha na jinsi pweza mwenyewe alivyo. Pweza ana mikia mirefu kama hii, lakini huu ni mdogo, kuna wakubwa zaidi. Mkubwa ana mkia mrefu sana kama mkono, lakini hawezi kuwa na kubwa kama mkono. Hizi ni kipande cha shilingi 1000 1000, pia na vipande vya 200 200. Hapa tuna pilipili, tuna vikachori kama vile vibites va supu ya pweza, tuna vitunguu, tuna ukwaju, tuna karanga mbichi, tuna limao. Hivyo vyote hivyo ni vyombo ketu tu vya pweza. Supu yenyewe ya pweza inaungwa na vitu vingi sana. Tukianza na pilipili. Pilipili ni moja ya kiungo ya supu ya pweza ambayo inasaidia kuongeza ladha fulani kwenye supu. Pili ni ukwaju. Ukwaju ni aina ya ladha ambayo inawekwa kwenye supu ya pweza, ni na madhumuni kuongeza hali ya uchachu kwenye supu na kukata ile shombo ya supu. Pia tunaweza tukaweka na pweza mwenyewe. Tunaweka limao. Limao lina dhumuni pia kuongeza tu ladha kama vile ilivyo vinegar. Tunatia limao kwenye supu ya pweza ili kuongeza ladha supu ya pweza. Pia tuna vitunguu. Vitunguu ndio dawa husika supu ya pweza kwa wale wanaume. Vitunguu vina faida nyingi sana mwilini. Nyingi sana mwilini. Pia tunatia na karanga mbichi kidogo ili kuimarisha vitu vyetu fulani hivi. Kwa watu wa kiume wanaelewa. Tunaweka supu yenyewe.
Sawa msikilizaji, hasa hiyo ni pweza. Sasa ndio supu yenyewe hiyo ya pweza anaenda kuweka.
Supu ya pweza huwa ina rangi nyekundu. Kwa sababu pweza mwenyewe akiwa heated au akibi exposed kwenye moto huwa ana change color anakuwa mekundu, lakini in nature pweza mwenyewe ni mweupe. Lakini yeye mwenyewe
Okay. Ina maana huko hamna kiungo ambacho cha kubadilisha rangi.
hapana, ni pweza mwenyewe ambaye anabadilisha rangi ya supu anakuwa mwekundu. Pweza ukitaka uamini kwamba pweza anabadilika rangi yeye mwenyewe, chukua pweza mbichi umweke kwenye moto, yeye mwenyewe anabe exposed na heat, anakuwa in red color.
Okay. Sawa. Mpaka hapa ina maana supu hiyo inakuwa iko tayari kwa kunywewa.
Kunywa.
Okay, na msikilizaji, tunatamani pia tuweze kuona sasa mnywaji mwenyewe wa pweza ndio anakabidhiwa hapo aweze kunywa na atupe pia kile ambacho ama atuambie ladha ya kile ambacho amekunywa na anajisikiaje anapokuwa anakunywa supu hii ya pweza. Okay. Kwa hiyo kaka, kama hii inakuwa bei gani?
Mchanganyiko huo unakuwa una pweza mmoja, karanga mbichi pamoja na supu, jumla ni shilingi 500. Bei nafuu sana.
Jumla shilingi 500 ambayo inakuwa kuna full package hiyo, karanga, vitunguu, limao.
Karanga, kuna vitunguu, kuna limao, kuna pweza mwenyewe.
Kumekuwa kuna hii dhana kwamba pweza anapendwa na wakaka ama vijana ni kwa sababu pia kuna vitu ambavyo anaongeza mwilini. Ni kweli?
Yeah, of course pweza ni samaki mwenye madini mengi sana ambao anaweza akajenga mwili of course, kwa sababu nyama yenyewe ni protein in nature. Kwamba tunajua kabisa kwa wale wana biolojia kwamba protini ni kitu ambacho kinasaidia kwenye kufanya build up ya mwili, kwamba inajenga mwili kutokana nini, ina protein. Pia supu ya pweza ina madini ya zinc na madini ya chuma. Madini ya zinc kwa biolojia wenyewe wanafahamu kwamba inasaidia kufanya Manufacturing of testosterone. Testosterone ni ile homoni ambayo inasaidia kutengeneza mbegu za kiume. Kwa wanabiolojia au ma MD, madokta wenyewe husika wanafahamu kwamba faida ya zinc mwilini kwenye kufanya manufacturing of testosterone hormone.
Haya, sawa. We binafsi huwa unaitumia?
Mimi mwenyewe binafsi huwa nakunywa sana supu ya pweza kutokana na nini, inanisaidia sana mwilini. Cha kwanza inawafanya mwili wangu uwe active muda wote, yani uwe na nguvu muda wote. Pia inasaidia katika mambo fulani vya kiume.
Haya, sawa. Shukrani msikilizaji na mtazamaji. Hasa yale yalikuwa nasemwa mtaani, tumewatafuta wahusika wenyewe wanaoiandaa na kuitengeneza na kuitumia kila siku. Naambiwa ina faida, ina faida sana. Kwa hiyo itafute, na unaweza kufika hapa Mazimbu Road ukakutana na ndugu yetu hapa ambaye pia ndio anahusika na usambazaji na uuzaji wa pweza hii. Inasaidia sana. Lakini sasa ndugu yetu muonjaji ambaye pia tayari ameshakunywa anaendelea hapo hapo. Kaka, ladha gani ambayo unaisikia hapo ama unaipata hapo kwa yule ambaye hajawahi kunywa kabisa na akiona hivi huenda kuna vitu anahisi labda haiko sawa?
Kusema ukweli nisidanganye, kwenye pweza kuna raha. Mimi nawasihi vijana, sawa, wasiogope kunywa pweza. Kwanza ina mizuka, hata pale unapokuwa uko na mwenza wako inakuheshimisha pia, umeona. Kwa hiyo vijana wasiogope na wala wasifikirie kwamba pweza ni kwa ajili ya watu ambao hawana nguvu za kiume. Ni kwa mtu yoyote anakunywa pweza na anakunywa supu yake. Testa yake kusema kweli ni nzuri, sio kitu ambacho kina ladha mbaya, hapana. Ila pia wengi wanaogopa kutokana na anavyokuwa bado hajatengenezwa. Ila akiwa ameshatengenezwa kama hivi na tayari amewekwa viungo vyake, ni mdudu ambaye ni samaki ambaye kusema kweli hata unavyomla hivi unasikia raha, hana miba.
Hana miba.
Soft meat.
Hana miba.
Yes. Na pia hana miguu.
Hana miguu. See.
Unakula una enjoy.
Historia ya pweza.
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa hiyo nawasihi vijana, pweza sio samaki wa kuogopwa, umeona.
Wala hana maajabu.
Tusitue na usubutu wa kutumia huyu samaki.
Sawa.
Mtasikia kuna utofauti ndani ya mwili. Aidha pale unapokuwa tayari upo na mwenza wako, una enjoy sana.
Asante, asante. Una enjoy sana. Ni jibu la mwisho la mtumiaji sasa ambaye pia amekuwa akitumia hii pweza. Na turudi pia tufahamu kwa ufupi sana historia ya pweza hii na ilikuwaje mpaka pweza akaanza kutumika. Aidha ujue kila chakula ama kila kitu kinakuwa kina chimbuko lake, labda kinatumiwa sana sehemu fulani. Kwa pweza anatumiwa sana wapi na ilikuwaje ama chimbuko? Tupe historia fupi ya pweza kaka.
Kikweli pweza ni samaki ambaye anatokea baharini, yani nature inatokea kule maeneo ya pwani huko Zanzibari, Kilwa, Pemba, Bagamoyo pamoja na Tanga na Mtwara. Huko ndo nature ya pweza ilipoanzia. Pweza alianza kuliwa na babu zetu sisi kipindi hicho, na wenyewe ndo wakagundua kwamba pweza ana faida fulani mwilini. Kwa wanasayansi mmoja wapo ambao wapo hapa Tanzania ni babu zetu ambao watambua kwamba pweza ana faida fulani mwilini, kujenga mwili, pia kufanya mwili uwe na hamasa ya kitu fulani. Of course pweza ni mnyama ambaye mwenye kila kitu, ana miguu au mikia 8, pia ana kichwa na brain, ana macho, ana 3 heart chambers, I mean kwamba mioyo mitatu.
Kichwa tukioni hapo.
Nature ya kichwa tayari nimeshakikata, lakini ningependa kuonyesha sample ya kichwa. Hii hapa ndo sample ya kichwa cha pweza, lakini kutokana na huyu pweza ni mdogo, kwa hauwezi ukaona ile umbo kamili la head of the octopus, kwamba hichi kichwa chake ni kidogo sana. Lakini kwa mikia ni hii hapa. Kila pweza in nature ana mkia wake. Kuna wakubwa, kuna wadogo na size kati. Ni kama vile binadamu tulivyo kwamba kuna mdogo, mkubwa na mtu mzima.
Kuna mnene mwembamba mrefu.
Kwa hiyo mikia hapa ni mifupi sana ya pweza, lakini pia kuna wakubwa zaidi ya hapa. Lakini kwa upande wangu mimi hapa nauza nature ya mkia ina hii hapa. Ukiangalia huu mkia ni kama vile una virungurungu fulani ambavyo vipo kwenye hiyo nature ya mkia wake. Hivi hapa vinaitwa tentacles. Hivi ni kwa ajili ya kufanya attachment kwenye zile sea caves, kwamba yale mapango ya kule kwenye maji, sababu pweza yeye akai juu, pweza yeye anakaa ndani ya mapango ya baharini. Kwa hiyo mvuvi lazima aingie chini ya dive, aende na mkuki kwa ajili ya kumchoma yule pweza na kumtoa nje. Kwa hiyo hizi tentacles ni kwa ajili ya kufanya zile attachment ya pweza, kwamba pweza aweze kujishikisha sehemu fulani. Pia pweza anakuwa na wino unaitwa blue ink. Blue ink yenyewe ina kazi moja. Ina kazi mbili au tatu. Kazi ya kwanza Ni kwa ajili ya kusaidia pale anapokumbana na hali ya hatari, aidha kukimbizwa au nini, anamwaga wino ili kumpoteza adui yake asimkamate. Pia kazi ya pili ya wino ni kusaidia kama vile ni kama vile sumu fulani ambayo inasaidia yeye kumkamata yule kiumbe mdogo ambaye anataka kumla, mfano labda kukamata crabs, kukamata small fish wale wa majini, kukamata zile snakes za majini, nisaidia na hiyo. Pia yeye pweza anakuwa ana meno ambayo ni plastic in nature, zinaitwa beaks. Nataka tu ni kukamata mdudu amle, amtafune basi. Pia pweza yeye ana mioyo mitatu.
Kuna wateja.
Pweza yeye ana bro, karibu. Karibu, karibu. Pweza yeye ana mioyo mitatu, mioyo miwili ni inaitwa ventilation heart, ni kwa ajili ya kusafirisha maji yaingie mwilini vizuri kwa ajili ya upumuaji. Pia ana central heart moja ambayo ina control the whole body. Pia pweza ana brain. Ana bigger brain na small brain. Kila mkia mmoja una be controlled na single brain. Kwamba kila mkia mmoja una be controlled na single brain. Pia ana ile central brain ambayo ina control mwili mzima. Pweza, mkia wa pweza mmoja ukikatika anaweza kufanya regeneration. Kwamba yeye mkia mmoja ukikatika anaweza akajiunga. Hiyo ndo nzuri iliyotokea kwa pweza, kwamba ana uwezo wa kujiunga pale anapoumia au kuharibika sehemu fulani. Hayo ni maajabu ya Mwenyezi Mungu kwamba kamgea pweza uwezo wa kuweza kujiunga yeye mwenyewe, kwa sababu kila mkia mmoja unaendeshwa na ubongo mmoja. Every single tail be controlled by single brain. Pia pweza ana macho kwa ajili ya kuona. Pia pweza ana kama vile akili fulani hivi ambayo inaweza kumcontrol. Pweza anaweza akatoka kwenye mtego fulani ambao umetegwa. Nishai kuangalia clip fulani za wazungu ambazo wanamfungia pweza kwenye vijumba, lakini pweza ana uwezo wa kutoka. Kwa maana yani huyu mdudu tayari ana akili akaweza kujicontrol yeye mwenyewe. Pia pweza wana kitendo cha kufanya mating, yani kujamiana. Pweza mdogo, pweza wa kiume huwa ni mdogo na pweza wa kike huwa ni mkubwa. Pweza wa kiume huwa anamganda pweza wa kike kwa muda wa wiki moja. Wakati wanapogandana hakuna mtu yoyote, hakuna kiumbe chochote ambacho kinachokula pweza. Kwamba yani pweza yeye akikutana na mwenzie, ile mating point, yani muda wa kujamiana ule, pweza wa kiume hali na pweza wa kike hali. Baada ya wiki moja pweza wa kiume anakufa kutokana na nini? Na scarcity ya njaa. Anakuwa na njaa ya wiki nzima ajara. In nature mtoto wa kike anakuwa na uwezo wa kuhimili njaa kwa muda mrefu. Kwa hata pia pweza wa kike pia anaweza kuhimili njaa kwa muda mrefu. Kwa ule muda wa pweza wa kiume na wa kike kujamiana huwa wanakaa bila kula wiki nzima. Baada ya hapo pweza wa kiume Wiki nzima wanakaa wanagandiana hivi wiki nzima.
Wanajamiana wiki nzima.
Na sehemu zenyewe ni hizi hapa. Hizi hole pia zina kazi ya kupitisha sperm za pweza, hizi holes hizi, hivi tundu hivi, kwa ajili ya kufanya attachment, pia kwa ajili ya kurelease zile inki wino kwa ajili ya kumpoteza adui, pia ni kama vile sumu fulani kwa wadudu. Umepata? Pia hivi hivi ndio vinaingiza zile mbegu za kiume za pweza. Baada ya hapo pweza wa kiume huwa anakufa kutokana na njaa. Jike anatoa mayai almost huwa anatoa mayai 700 hadi 800, lakini ambao wana survive mpaka kuwa wakubwa ni watano tu peke yake. Wengi sana huwa wanakufa. Kwa hiyo pweza yule wa kike anaweza anakaa ndani ya miezi miwili bila kula chochote, pia analalia mayai, yani anatakiwa kutoka ile sehemu ya mayai ili yai muda wote liendelee kupata joto kwa muda wote. Kwa maana anakaa ndani ya miezi miwili hadi mitatu. Baada ya hapo watoto wanatoka. Baada ya watoto kutoka, watoto ambao watakuwa wakubwa according to the research ni watano peke yake kutoka 700 hadi 800.
Mengi sana, faida nyingi sana, lakini pia na mengi ambayo ulikuwa uyafahamu, pia mimi nilikuwa siyafahamu, nimeweza kuyafahamu hapa. Sasa tunatamani kufahamu changamoto ya kazi hii kwanza kabla ya kujua faida. Mimi natamani, huwa napenda pia kuna mtu mwingine kasikiliza katamani kufanya biashara hii, katamani pia kuja hapa, kuna changamoto gani pia katika biashara hii ya pweza?
Kwenye biashara ya pweza kuna changamoto nyingi sana. Kwanza ni jinsi ya kumpata pweza mwenyewe. Kutokana hapa ni Morogoro, ni mji kasoro bahari, kwamba bahari kwenye mji wa Morogoro iko mbali sana. Sisi tunatoa pweza sehemu yoyote ya karibu ya bahari. Kwa mfano kuna Tanga, kuna Bagamoyo, kuna Dar es Salaam, kuna Mtwara. Sehemu yoyote yenye urahisi wa kupata mzigo unachukua mzigo. Lakini Kutokana na kuwa Morogoro ni sehemu ambayo ina bahari, kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana ya jinsi ya kumsafirisha pweza kutokea Dar es Salaam, kutokea Bagamoyo, Mtwara mpaka afike Morogoro. Pia tunakosa na zile device au instrument kwa ajili ya kumhifadhi yule pweza. Kwa mfano labda kuwa na yale mapoti makubwa ya kumhifadhi pweza kutokea Bagamoyo, kutokea Tanga mpaka huku, pia ni kazi ngumu sana. Pia tunapata challenge kubwa sana ya usafiri kutokana na watu wengi sana hawapendi kusafirisha pweza kutokana anashombwa na harufu, kwa hiyo sasa atawadisturb wale passenger na nini. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana.
Okay, basi sawa, hizo ni changamoto pia za usafishaji katika biashara kwa hapa, kwa eneo ambao unafanyia biashara yetu. Natamani pia kujua changamoto hata mbili au moja kama ipo.
Changamoto hapa kubwa sana ni kwa wateja wangu kwamba wateja wanakuwa wana maswali mengi sana kuhusu pweza. Jamani, pweza ni samaki kama samaki wengine. Yaani ukila sato kibua ni sasa tumekula pweza. Kwa hiyo yani usiwe unapenda sana kuuliza maswali mengi kwamba yani pweza ina nini hasa, mbona watu wengi wanapenda kula sana pweza. Pweza anakula mtu wote. Anakula mtoto, anakula mtu mzima, anakula bibi kizee, anakula mpaka babu kizee. Kwa hiyo pweza jamani ni samaki yani kama vile alivyo kibua, sato au perege. Yani kwamba napata sana shida kubwa sana kwa wateja wangu kwamba wana maswali mengi sana kwamba pweza ina faida gani mwilini.
Okay, sawa. Wateja wako hapa sana sana ni watu wa rika gani? Tumeona pia unapata maswali. Je, kuna watu wanaokuja kuuliza maswali za ni wadada au wazee kwamba na mimi naruhusiwa kula hii, au wateja wako wakubwa wamekuwa ni wateja gani, na unazungumza nini? Pia zungumza na wateja wanakusikiliza, au kwa wale ambao hawajaanza kula, karibu sana.
Almost wateja wangu wengi sana ni wa rika lote, yani kuna watoto, kuna wazee, kuna vijana, kuna wadada, kuna wajawazito, lakini kwa wanawake wengi sana ni wajawazito. Wajawazito wanapenda sana kunywa supu ya pweza kutokana na ile ladha ya supu yenyewe ni chachu. Mtoto mjamzito anapenda sana vitu vichachu vichachu kama vile limao, kwaju na nini. Kwa wadada wengi sana huwa ni na chao ni wajawazito au mtu ambaye tayari ameshakaa pwani anajua nini maana ya pweza, ndio maana anakula sana pweza.
Zungumza sana anayekusikiliza hapa kuhusiana pia na hapa, umwelekeza anafikaje, lakini pia kama labda kuna mitandao ya kijamii anaweza kukupata au kumwachia pia mawasiliano ya jinsi gani sasa yaweze kufika hapa. Karibu sana, umwelekeze kwa mtu mwingine labda yupo Kilosa, ni Morogoro, lakini pia yuko Tuliani, lakini yuko Morogoro mjini, lakini pia hapafahamu hapa. Karibu sana.
Bwana, mimi napatikana Mazimbu Road, mkabara na wakara aitwa Dennis Temba na bucha liitwalo Victoria Bucha. Ni karibu sana Mazimbu Road pale, karibu tu na soko la Mazimbu Road au kwenye ile parking ya Rukobe ya bajaji. Ndio mimi napatikana. Karibuni sana jamani. Kwa namba ni 0789 41 13 mwisho 85. Hiyo namba ya Airtel. Kwa Tigo ni 0675 48 66 mwisho 50.
Haya, asante. Huyo alikuwa ni mtaalamu wa pweza, unaweza kusema Master Pweza, lakini pia tuna wateja ambao pia si kunywa tu, bali kuna vitu huenda pia tukazungumza nao. Ningetamani pia kupitisha katika moja ya wateja ambao tumewakuta hapa. Kaka, habari? Kwema, unaitwa nani?
Naitwa Paul Bernard Kapongwa.
Kapongwa, tumekuona unapata hii pweza, ni mara ya kwanza ama ni mzoefu wa hii kitu? Okay. Kwa nini wewe unapendelea kunywa kinywaji kama hiki?
Supu kwa yani naielewa ni desturi yangu kama umfundo kupata zaidi.
Umemsikiza mtaalamu wakati anazungumza akimwelezea maajabu ya pweza, ulikuwa unayafahamu aliyozungumza?
Anyway,
Levi, usipoipata?
sipopata kizunguzungu ndugu yangu.
Haya, niko na kaka pia hapa, niko na kaka hapa pia. I say kaka, mambo vipi?
Safi, kwema.
Na wewe mlevi, tumesikia ndugu yetu akwambie ni mlevi wa haya mambo.
Mimi sio mzoefu sana, maana ni kama mara ya pili natumia.
Okay.
Kama mara ya pili tu.
Kwa wale ambao pia hawatumii kama wewe, kutokana pia na faida umesikia na faida nyingi, kuna kitu na ambao unazungumza nao?
Wanapita vitu vizuri kama hivi, watumie.
Wanapitwa vitu vizuri watumie.
Watumie.
Umesema nani?
Mimi naitwa Salvatore Mashaka.
Haya, asante sana.
Huyo ni Salvatore Mashaka ambaye pia anakuambia kama utumii utumie. Tumeongea mengi sana. Mimi nikushukuru sana. Nyuma ya kamera hapo bwana nilikuwa na mtu mkubwa sana anaitwa Pasco Elias, waweza kumuita Mr Photographer ambaye tuko naye hapa. Lukosa bei wa Rise, lakini pia endelea kubaki hapo hapo nikupitishe tena. Ushasikia kuna kuku wa kuoka wewe? Basi kaa hapo hapo uweze kumfahamu kuku wa kuoka anapatikana wapi na hawa kuku wa kuokwa wana faida gani? Je, na wao ni kama pweza? Endelea kubaki hapo hapo msikilizaji.